Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa pili 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yashusha presha mashabiki kuhusu FIFA, yakubali kulipa deni la Amissi Tambwe. GSM yampongeza Senzo Mazingisa, habari kamili katika ukurasa wa 20. Mawakala wapigaji washtukiwa Simba. Na habari nyingine nasema ligi kuu kuendelea leo, Simba yaanza kipolo chake Dodoma Jiji, habari kamili katika ukurasa wa 20. Tarehe 4 itakipiga dhidi ya Dodoma Jiji, tarehe 7 dhidi ya Azam FC. Tarehe 12 Simba watashuka dhidi ya Vita Club huko DR Congo. Tarehe 12 watacheza dhidi ya Vita Club huko Congo, ikiwa ni mchezo wa klabu bingwa. Na tarehe 20 Simba watakabili Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na tarehe 23 watacheza dhidi ya Al Ahly ikiwa ni mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio ratiba ilivyo taiti kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba shangwe tupu bungeni leo kukipiga na Dodoma Jiji. 20 idadi ya wachezaji walioondoka Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo. Habari nyingine inasema Fiston bado yupo sana na Pirlo amkubali Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Robi afunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine ni habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba na viongozi wao wakiwa bungeni wakipiga picha na baadhi ya wabunge. Yanga yatuliza mashabiki, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima. Natuliza mashabiki wake ni kuhusiana na sakata la Tambwe ambapo alishitaki FIFA. Sasa FIFA wamewafungia Dar es Salaam Young Africans kwa misimu mitatu kusajili, lakini endapo atalipa deni hilo basi hawatofungiwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema GSM SportPesa wajitosa sakata la Tambwe, wafunguka ishu ya kufungiwa kusajili, watamba kumlipa kabla ya Ijumaa. Habari nyingine nasema KMC na Namungo kuoneshana ubabe Uhuru. Na habari nyingine nasema kocha wa Simba asema tunaanza na Dodoma Jiji. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Dodoma Jiji hapatoshi. Ni mechi ya kiporo ligi kuu Tanzania bara itakayochezwa leo, huku kila timu ikifanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumalizia kusoma habari hii ndani ya gazeti hili la Nipashe. Juventus yajitosa kumwania Pogba. Yanga yawatoa hofu mashabiki. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuikabili Dodoma Jiji leo. Habari nyingine nasema Yanga yaahidi kumlipa Tambwe. Ronaldo afunga mbili, Juve ikifunga Inter. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Simba wasema tutabeba klabu bingwa Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Waziri awapa neno Ngorongoro Heroes. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema soka Chikwende Lwanga kuonja balaa la ligi kuu. Yanga Sports Club yapeleka mabadiliko yao serikalini. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tutawapiga mapema. Habari nyingine nasema Hemedi Mao asema Fiston ni zaidi ya jembe. Kazi ya washa mitambo. Shikalo Metacha vita nzito. Habari nyingine nasema Tambwe ashika Yanga pabaya. Shishimbi aliamsha Msimbazi. Nini hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Big match Chelsea versus Tottenham ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku. Kirafiki kesho Ijumaa ni Yanga versus African Sports saa 10 kamili jioni Chamazi. Hapa kuna Dodoma Jiji na Simba Sports Club leo Alhamisi saa 10 kamili jioni na KMC versus Namungo leo Alhamisi saa 10 kamili jioni. Haya ni mshike mshike huo. Michuano ya AFCON, michuano ya CHAN 2021 ambako Tanzania ishatolewa, basi timu ya Mali imeweza kushinda kwa mikwaju ya penalti wakiitoa Guinea ambao walikuwa kundi moja na Tanzania kwa mikwaju 5-4. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inasema akili nyingi Arteta aokoa Arsenal. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Neymar amtaka Messi akakipiga naye PSG. Tumalizie basi na gazeti ya Amani katika ukurasa wake wa mbele ambapo linapambwa na habari kubwa inasema siri wasanii kuanguka majukwani yafichuka. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako la Amani kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa pili 2021. Ndoa ya Kajala Harmonize yanukia, hii ikiwa ni exclusive katika gazeti hili la Amani. Sababu kifo katibu tawala Arusha ni hii. Basi kuweza kuijua sababu hiyo, nunua gazeti lako hili la Amani uweze kujisomea kwa undani zaidi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.